Uteuzi wake nimeufurahia. Uteuzi wake nimeufurahia. Ninaamini katika uteuzi aliyeteuliwa ni kiongozi ambaye kwanza ana ujasiri, ana uzalendo, lakini ni kiongozi tayari alikuwa ameshaonyesha dhamira ya kuipenda Zanzibar kutoka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo sina mashaka na uteuzi wake. Sina mashaka kabisa. Zanzibar mpya, tunatarajia kupata Zanzibar yenye maendeleo, tunatarajia kupata Zanzibar yenye amani, tunatarajia kupata Zanzibar yenye mamlaka, tunatarajia kupata Zanzibar yenye maridhiano yatakayokuwa yanadumu.
Nimepokea kwa furaha, nampongeza Rais wa Zanzibar kwa uteuzi wake, nampongeza ACT Wazalendo kwa kufikiria masuala mapana ya Zanzibar, wakalipeleka jina la Mheshimiwa Othman Masoud, kulipeleka jina kwa Rais wa Zanzibar na kumteua kwa makamu wa kwanza rais. Matarajio kwa vile ni na yeye ana uchungu wa Zanzibar kama alivyokuwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad akishirikiana na Rais Mwinyi, tunategemea wanaweza wakafanya kitu cha maana kwa Zanzibar bila kujali itikadi zao za kisiasa.
Tulikuwa tunataka mtu ambaye atakuwa anaweza kuvivaa viatu vya marehemu Maalim Seif, na naona Othman Masoud kutokana na history yake, vitendo vyake na nia yake kwa Zanzibar, nahisi ni uteuzi sahihi kabisa, sina mashaka kabisa kuhusu hilo. Tumepata makamu wa rais mpya, taban tumepata kiongozi mwingine katika chama. Sisi sasa hivi ni kusonga mbele ili tufikie lengo la Wazanzibari ambayo ni mamlaka kamili, hakuna jingine, pamoja na maendeleo kwa ujumla.
Kwa mikono mirefu, na ni wito wa Zanzibari, ni wito wa wana ACT. Nimefurahi sana na sana kwa sana, na tutizame hatima yake. Tuko tayari kumuunga mkono rais wetu Mwinyi pamoja na yeye. Nimefurahi sana sana. Tulikuwa tunayo aloyacha Mheshimiwa Maalim, tuonge mkono, tuendelee yale yale. Kama uongozi wa CCM ulikuja kutupa mkono wa pole, na sisi tuwe nasi, jitahidini tuwe pamoja, tuendelee na msimamo.
Nimepokea kwa matumaini kwa Wazanzibari wote kwamba atafata nyayo za marehemu, atashirikiana vyema na rais aliyokuwepo ili kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Jambo la msingi ni kwamba chama cha ACT kimefanya uteuzi sahihi. Kila mmoja tunajua hilo, ndio kiu ya Wazanzibari, ndiye watu walikuwa wanamtaka. Hii ni kuashiria kwamba chama kinasikiliza maoni ya wananchi, kwa sababu kulikuwa na makachero wa chama wanapita wanasikiliza nani wana maoni yao. Kwa hiyo Othman ni mtu sahihi sana, ana experience kubwa kwenye serikali, ameishi humo na wananchi wanampenda kwa sababu ya ukweli wake na principle anazoziamini juu ya nchi yake. Sisi vijana tumempokea kwa mikono miwili na kwa furaha kubwa. Tunatarajia kufanya naye kazi kwa karibu zaidi na tunatarajia mema kwa nchi yetu kwa kumpata kiongozi huyu. Asante.
Mimi nimefurahi, nimeupokea vizuri sana uteuzi wa Othman Masoud. ACT wamejitahidi kumchagua mtu sahihi, na matarajio yetu ni makubwa. Kwanza huyu jamaa ni mwanasheria mkubwa na anajua mambo mengi ya kimataifa. Nafikiri atatufikisha pale tunapopatarajia inshallah.
Othman Masoud ana historia kubwa sana ya Zanzibar, kwa sababu ana uchungu na Zanzibar na ni mzalendo pia Zanzibar. Tarajio wetu Othman Masoud tunatarajia ataweza kufuata misingi aliyoiacha almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, kwa sababu mpaka kufikia lengo la kupata mamlaka kamili ya Zanzibar.
Pokeaje uteuzi wa makamu wa kwanza wa rais?
Inshallah, uteuzi wa makamu wa kwanza wa rais nimeupokea kwa mikono miwili na nimeupokea kwa matumaini makubwa, kwa sababu ndugu yetu Mheshimiwa Othman ni mtetezi na ni mpenda haki na ni mzalendo wa Zanzibar. Sote tumekuwa mashahidi tukimuona alithubutu kuitetea Zanzibar kwenye bunge la katiba na hakujali madaraka yake, hakujali chochote, lakini alisimama imara kwa kuhakikisha anailinda na anaitetea Zanzibar. Nilionayo, naamini Othman atafuata nyayo za kiongozi wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, atapita Kila alipo, kwa sababu hakuwa mbali na lengo alilokuwa nalo marehemu la kuitaka Zanzibar yenye mamlaka na yenye haki na neema na usawa kwa Wazanzibari wote. Hilo ndio tegemeo langu kubwa.
Asante.
Kwa kweli nimepokea kwa furaha na naona kama chama cha ACT kimetekeleza wajibu wake kisheria na kihaki na wametendea haki Wazanzibari. Ajira yetu kwa Mheshimiwa Masoud ni kuwa atafuata nyayo za marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, kwa sababu alishaanza kuonyesha dalili hizo na ishara hizo mapema.